Mambo vipi East Africa? Francis hapa kutoka Tech Africa, na siku ya leo nina furaha tena kukuletea video nyingine nzuri kuhusiana na mambo ya teknolojia. Siku ya leo tunakwenda kuangalia ni jinsi gani unaweza kutumia Airtel Money yako, akaunti yako ya Airtel Money au namba yako ya Airtel Money kununua bidhaa online. Yaani unatumia Airtel Money yako kama vile ATM card ya kawaida ulionayo ya benki kununua bidhaa online. Kwa hiyo basi kabla ya kuanza video yetu ya leo, kama ni mgeni kwenye channel yetu ya Tech Africa, fanya kusubscribe ili uweze kupata video mpya tunazoziweka kila wakati kuhusiana na habari ya teknolojia, ili uweze kuwa updated na video zote tunazoziweka kwenye channel yetu. Nimekuwa nikipata maswali kutoka kwa watu wengi jinsi gani ya kununua bidhaa online. Na kuna njia mbalimbali za kununua bidhaa online. Na changamoto kubwa ambayo nafikiri watu wengi wanakuwa wanaihofia ni usalama wa kutumia kadi zao za benki kununua bidhaa online. Kwamba wanaogopa, je, nikitumia kadi yangu ya benki kununua bidhaa online bado itakuwa salama? Si nitaweza kuchukuliwa hela zangu zilizoko benki na vitu kama hivyo. Kwa basi katika hii video leo nakwenda kuonyesha ni jinsi gani utatumia namba yako ya simu ya Airtel Money yako kununua bidhaa online. Unachohitaji ni kuwa tu na simu yako ya Airtel Money. Na nimefanya Airtel Money kwa sababu mimi natumia Airtel, sijui mitandao mingine. Voda nafikiri wanayo na nimesikia kama Voda wanayo, nitafanya research nijue baadaye, lakini natumia Airtel kwa sasa hivi na nitakuonyesha kwa jinsi hiyo. Angalizo tu ni kwamba Airtel hawajanilipa mimi kufanya video hii, wala Airtel hawajaniuliza, hawajaniambia mimi nitengeneze video hii kuongelea hichi kitu, na kiongelea kwa sababu mimi binafsi kimenisaidia, naamini na wewe pia mtazamaji wangu kitakusaidia kurahisisha maisha yako, kuboresha maisha yako, kununua vitu online. Ni kitu kizuri, kwa hiyo ndio maana nimeamua kushare na wewe. Kwa hiyo basi nitakwenda kugeuza kamera yangu upande wa simu ili niweze kuonyesha hatua ambazo utahitaji kufuata ili uweze kutengeneza ATM card yako ya kwenye simu yako na uweze kununua bidhaa online kwa kutumia Airtel Money. Ni njia rahisi sana, ni rahisi sana. Kwa hiyo basi twende tukaangalia. Kwa hiyo basi kama unavyoona kwenye simu yangu hapa, na hatua ya kwanza tunakwenda kuingia kwenye menu yetu ya Airtel Money ili uweze kutengeneza kadi ya Mastercard ya Airtel ili uweze kutumia kununua vitu online. Cha kwanza itakuwa kutengeneza kadi yako ya Mastercard ya Airtel Money. Na kumbuka kwamba hii process ni mara moja. Ukishatengeneza haijirudii mara mbili. Ni simple tu, ukishatengeneza mara moja utakuwa unatumia kwa muda wako wote mpaka itapo expire utatengeneza tena. Ni rahisi sana. Unabonyeza menu yako ya Airtel Money kama hivyo. Ukishafungua Airtel Money yako, utaangalia kuna option hizo. Ya kwanza kuna kutuma pesa, vocha na vifurushi, toa pesa. Ya nne ni Mastercard. Kwa hiyo chagua namba 4. Namba 4 ambayo ni Mastercard. Chagua namba 4 Mastercard, utaona kwambia tengeneza kadi, taarifa za kadi, futa Airtel Money Mastercard, kuhusu Airtel Money Mastercard. Ukitaka kusoma maelekezo unaweza ukayasoma, lakini mimi naenda moja kwa moja kwenye tengeneza kadi. Ukishachagua tengeneza kadi, una reply kawaida. Na haijalishi una simu gani, hata kama ni tochi, simu yoyote ile inafanya kazi kawaida, haijalishi ni simu gani. Ili kutengeneza Airtel Money Mastercard, ingiza namba ya siri ya Airtel Money kwa hakiki kutengeneza kadi. Kwa hiyo unaingiza namba yako ya siri. Umeshaingiza namba ya siri kawaida, tunasubiria. Inatuambia ndugu mteja, ombi lako linashughulikiwa. Unaona eh? Ombi lako linashughulikiwa. Baada ya hapo utapata message inakwambia kutoka Airtel Money, inakwambia ndugu mteja, Mastercard hiyo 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 kwa ajili ya manunuzi imetengenezwa, bonyeza okay. Ikisha kutumia nani hivi utaona ya kutumia link hapa. Link ambayo ukibonyeza inakupeleka ku download kadi yako. Kwa hiyo hapo umeshatengeneza kadi tayari. Kadi yetu namba hiyo hapo, unaona kadi namba yako hiyo hapo, na inakwambia sasa twende tukafungue hii link hapo. Unafungua hii link hapa chini walikutumia. Utafungua link kawaida, unaona. Kwa hiyo Mastercard yetu hiyo hapo kama unavyoiona. Tumeshatengeneza kadi kama unavyoona, Mastercard yetu ni hapo, unaona Mastercard kabisa hiyo hapo. Hii kadi unaweza kutumia kununua vitu online. Yaani umeshamaliza kazi yako hapo. Hii Mastercard haina tofauti na kadi nyingine yoyote ya benki. Haina tofauti na kadi nyingine yoyote ya benki. Ni kadi kama kadi zingine za benki, lakini ni ya Airtel Money. Faida yake moja ndio ni ya Airtel Money. Kwa hiyo maana nini ninachokifanya mimi hapa baada ya hapo, ukishamaliza kutengeneza kadi yako kama hiyo, isave hii, chukua, yani right click, shikilia hii picha, isave. Unaisave kawaida. Ukisha save hiyo picha kawaida, tayari ni kadi yako ya kununua bidhaa online. Unaweza kutumia kadi hii kununua bidhaa online muda wowote, huna wasiwasi kabisa. Na uzuri wa kadi hii sasa ni kwamba ukinunua tu bidhaa, message ni kwenye Airtel Money kwamba umetumia kiasi fulani cha pesa kununua kitu fulani online. Kwa hiyo yani ni rahisi kama hivyo, ni rahisi namna hiyo. Umeshamaliza kununua, umeshamaliza kutengeneza kadi yako ya Mastercard kwa kutumia Airtel Money. Ukishapata hii kadi yako sasa, kitu cha kuwa makini, cha kwanza kabisa, tunza hii kadi, tunza hii kadi. Hizi namba unazoziona hapa, hizi namba unazoziona hapa, expiration date na mwezi na mwaka, mwezi wa 4 mwaka 2021. Na hii kuna hii namba hapa inaitwa CVV na card number. Card number, CVV na expiration date Ni vitu vya kutunza sana, na jina la kadi yako. Yaani usiruhusu mtu mwingine yoyote aone hizi information. Usiruhusu mtu mwingine aone nini hizi information, kwa sababu akiona tu hizi information anakuibia pesa zako na anani. Kwa hiyo nitunze hii kadi, hifadhi, usiruhusu mtu yoyote aone hii kadi. Nitakuonyesha njia nyingine sasa hapa ambayo ni safe zaidi. Kwa hiyo ukishapata kadi yako kama hii sasa, ukishapata kadi yako kama hii, ili kuwa salama, inatakiwa uingize hii kadi kwenye PayPal. Yaani uunganishe kadi yako na mtandao unaitwa PayPal. PayPal inakuruhusu wewe kufanya manunuzi online kupitia kadi yako kwa usalama zaidi, kwamba inalinda yale manunuzi. Kwanza haitaruhusu manunuzi yafanyike bila wewe kuruhusu. Hata kama mtu anapata information zako, hawezi kununua vitu kwa sababu itabidi aingie tena PayPal, unaona eh? Kwa hiyo mwisho wa siku wewe unakuwa na PayPal account ambayo unaunganisha na nitakuonyesha hapo, usiogope. Tena tutaangalia jinsi ya kutengeneza account ya PayPal. Ukishatengeneza unanunua vitu online kwa usalama. Japo unaweza kutumia kadi kama ilivyo. Unaweza kutumia kadi kama ilivyo, lakini ukiunganisha na PayPal inakuwa ni salama zaidi kuliko kutumia kadi yenyewe kama yenyewe. Kwa hiyo kama unavyoona hapa ndio kadi yetu tayari. Hii inaitwa virtual card. Ni virtual card maana yake ni ATM card lakini ya virtual, yani ni ya mtandaoni. Unaweza kutumia kadi kufanya manunuzi yote yale. Kama unataka kufanya biashara kwa usalama zaidi, unganisha kadi yako ina PayPal ambayo ndio hatua inayofuata na kuonyesha sasa hivi. Kwa hiyo basi tunakwenda kuchukua ile kadi yetu ya Airtel Mastercard, tunaiunganisha na PayPal account. PayPal kama nilivyokuambia ni njia ya kufanya manunuzi online kwa usalama zaidi. Yaani inachukua ile zile information za kadi yako uliyotengeneza, inazihifadhi. Ukitaka kununua bidhaa unapitia PayPal. Kwa hiyo PayPal inaunganisha kadi yako na muuzaji. Kwa hiyo ni kama vile mtu wa katikati ambaye anahakikisha kwamba kuna usalama. Inaunganisha kadi yako na nani? Na muuzaji kwa usalama, ili kwamba kutokea shida yoyote yeye anaweza akarudisha zile pesa zako akazizuia, kukawa na usalama zaidi. Kwa hiyo kutengeneza, basi ingia tu Google hapo, andika PayPal. Ukishaingia Google andika PayPal. Ukishaandika PayPal ita loading, alafu fungua hii link ya kwanza hapa ya PayPal. Ukishaifungua utasubiria load kidogo. Alafu unaona hapa tutaenda kwenye sign up for free kwa sababu ni mara ya kwanza tunaanza account, hatunaga account, tutafungua sign up for free kwa mara ya kwanza. Kama tayari una account utasema login. Login kawaida hapo utakuja login, utaingia kwenye account yako kawaida. Na pia hapa juu naona imeandikwa personal. Personal kwa sababu sisi ndio mara ya kwanza tunafungua account na sisi ni watu binafsi, sio kampuni. Lakini kama unahitaji kampuni utakuja hapa chini kwenye open a business account, utafungua ya kampuni. Kwa hiyo tunasema sign up for free, utafungua sign up for free. Tutakuja hapo, tutasubiri load. Itakuuliza security challenge kwamba I'm not a robot, utasema nitaka tick tu hapo, baada hapo itapita. Utakuja utaingiza details zako hizi. Sasa mimi kuna details nishaanza kuziingiza wakati natengeneza hii account, kama email yako utaingiza email address yako ya kawaida, utaingiza jina lako la kwanza, utaingiza jina lako la pili, la mwisho, utaingiza password yako. Password naomba utengeneze iwe very strong kwa sababu hii tunatengeneza ni account ya masuala ya kifedha, kwa hiyo inabidi account password iwe very strong. Kwa hiyo ingiza password ambayo ni strong kabisa. Baada ya hapo nimeingiza password yangu zimejirudia, nimeingiza password ndefu kabisa, hakuna mtu anaweza kubuni password. Baada ya hapo nitasema next, nimeshaingiza email yangu, jina la kwanza na la mwisho na hiyo. Nitaanza kuingiza maelezo mengine kuhusiana na nchi inayotokea ni Tanzania, nitaweka address yangu hapo labda ni Njiro. Nitakuja nitasema mji ni Arusha, nitasema ni Tanzania, ni straight province origin ni Tanzania. Postal code kama unayo kodi ya posta utaweka, tarehe ya kuzaliwa utaweka, alafu utaweka namba ya simu. Utaweka namba ya simu. Baada ya hapo mwisho lazima utiki box ya kwamba I confirm that I've read. Unasema kwamba nimesoma maelekezo, kama kweli umesoma. Kwa hiyo pitia, chukua muda, soma haya makubaliano haya, tunasema makubaliano kati ya PayPal na wewe, soma uyaelewe. Alafu unasema unakubali kwamba umekubali. Pia unaweza kuweka tiki ya kwamba stay logged in for faster checkout, lakini sio salama sana kwamba usiache ikae account yako ikiwa imekuwa logged in muda wote. Kwa hiyo unasema baada ya hapo unasema agree and create account. Kwa baada hapo you are in, what's next? Umeshatengeneza account yako ya PayPal tayari. Unaona eh? Kwa hiyo inakwambia tayari umeshatengeneza account. Je, kinachofuata nini? Shop with PayPal au send payment. Unaweza kutuma pesa kwa mtu yoyote nje ya Tanzania, Uganda, wapi, Kenya. Na pia baada ya unaweza kufanya nini? Biashara, kununua vitu online. Kwa hiyo nasema get started, shop with PayPal. Kwa hiyo Inayofuata hatua ni kuingiza nini? Tunaingiza kadi yetu. Kwa hiyo ili kuna ile kadi tulitengeneza sasa ile ya Airtel Mastercard, tunatumia sasa hiyo kadi sasa hivi kuingiza details zake hapa. Kwa hiyo utafungua nani yako kwa makini, hakikisha hakuna mtu anakuona hapo kwa unaingiza kadi details zako. Utaingiza card number. Card number kama hivyo utaingiza. Ingiza card number yako. Ingiza card number, na ukishaingiza automatically itakwambia kwamba ni Mastercard. Imeshajua kwamba ni Mastercard. Utaingiza expiration date, ina expire lini, mwaka gani, na utaingiza hii tunaita ni CSC au CVV. Hii ni namba ambayo ni ya muhimu sana kwenye kadi yako. Kama nilivyokuambia, tunza hii namba sana. Ni namba ya muhimu sana. Usije ukaruhusu mtu yoyote akaona hii namba au akaona expiration date na kadi ya namba, kwa sababu hizi ndio information za kadi ambazo ni za muhimu sana. Unaona? Baada ya kuingiza hizi information zetu hapa ambazo ni za muhimu sana, tunasema link card. Link card. Kwa hiyo tuna link card yetu, tuna link card kwenye account ya PayPal. Ili inakuwa kwamba tukitaka manunuzi tunaingia kwenye PayPal, kadi tayari ipo, unafanya tu manunuzi moja kwa moja. Kwa baada unasema link card. Itaload, imeshamaliza. Your account is ready to use. Tumeshamaliza kufanya nani yetu moja kwa moja, anakwambia shop and send money and more with PayPal. Kwa hiyo basi nimeshaunga kadi yangu ya Mastercard ya Airtel na PayPal. Na kama unavyoona hapa wamenitumia message kabisa kwamba wamenitumia message kwamba umejiunga na wamenitumia message kwamba nimelipia shilingi 2300 ili kuunganisha PayPal na Airtel Money, na unaona kwamba amenikata shilingi 2380 ya Kitanzania kwa ajili ya PayPal. Kwa hiyo hii ni mara moja tu na ni kwa ajili ya kuunga hiyo kadi yangu ya Mastercard na PayPal. Unaona eh? Baada ya hapo haukatwi tena kitu kingine chochote. Faida ya kuwa sasa na hii Airtel Money Mastercard ni kwamba unaweza ukalipia sasa Netflix, unaweza ukalipia Netflix online, ukaangalia movie online kwa kutumia Netflix kama ulikuwa unashindwa kulipia mara ya kwanza. Unaweza kufanya huduma nyingi sana, ukalipia huduma za Apple kama unataka kulipia. Mfano sasa hivi Apple Music imefika Tanzania, unaweza ukalipia huduma ya Apple Music na huduma nyingine nyingi ambazo zinahitaji kufanya kutumia kadi online. Kwa hiyo hiyo ndio faida ya PayPal, unaweza ukalipia huduma online kutumia PayPal kama unavyoona. Kwa hiyo tayari tumesha link kadi yetu, tayari tunaweza kufanya manunuzi sasa hivi kwa usalama kabisa, kwa usalama kabisa. Kwa hiyo sasa muda wote ukitaka manunuzi, kwa mfano umeingia tuseme eBay, umeingia eBay unataka kununua kitu, unaangalia tu ambayo iko tayari inauzwa ni ipi. Hii hapo unasema tunanunua. Ukifungua unasema buy now. Kwa hiyo ukishafika hapa kwenye kununua sasa, na nilishakwambia kama mnataka nitengeneze video kamili ya kuonyesha jinsi ya kununua vitu online, mtaniambia kwa sababu hizi process zote na kuonyesha. Kwa hiyo utasema kwamba tukitaka tununue hapo, unaona hapa inaniambiaje? Pay with PayPal. Pay with PayPal. Kwamba nalipia kutumia PayPal. Situmii kadi kama kadi. Kwa hiyo basi mpaka kufikia hapo mtazamaji wangu, umeona jinsi gani utatumia Airtel Money kununua bidhaa online. Ni njia nzuri sana na natumaini kwamba umeipenda na wewe, natumaini kwamba itakusaidia kwenye maisha yako. Na kama basi umependa video hii na umevutiwa na mafundisho haya, share na rafiki yako, share na ndugu yako ili naye aweze kujifunza. Kama anataka kununua vitu online, mara ATM kadi inakataa kusoma, huo muda wa kutumia ATM card umeshapitwa na wakati. Sasa hivi unakuwa na Airtel Money. Hata kama una shilingi 10,000 kwenye simu, unataka kununua kitu cha 5,000, unatumia 10,000 yako na hauna wasiwasi kwamba akaunti yangu labda ya benki itahakiwa, nitaibiwa hela. Hakuna muda wa kuwa na wasiwasi kwa sababu Airtel imeturahisishia sana, ni rahisi sana. Unaona, ni rahisi rahisi sana. Na pia ni salama, ni salama sana. Especially ukitumia njia hiyo kama nilivyoonyesha kutumia PayPal ili uweze kuunganisha na hiyo akaunti na ATM card yako hiyo ya Airtel Money. Ya Airtel Money ukiunganisha na PayPal, PayPal ni salama sana, niutumia kuanzia mwaka 2012. Very very secure. Unanunua bidhaa online kwa usalama na uhakika. Na unaona kabisa kiasi ulichokata cha pesa ni ulicho unakiona hapo, ni very very simple. Kama unataka nifanye video ya jinsi gani ya kununua bidhaa online kuanzia mwanzo mpaka mwisho, yani kuanzia tutafute bidhaa kwenye mtandao, tuagize, tununue ile bidhaa, tulipie kwenye mtandao, iletwe mpaka inifikie. Kama unatamani kuona video ya hivyo, basi comment hapo chini niambie kwamba naomba utengeneze video ya kununua bidhaa online. Nitatengeneza video hiyo na utaweza kuiona na itaweza kukusaidia. Nataka tu nipate nijue kwamba watu wangapi wanataka nitengeneze video ya hivyo ili niweze, kwa sababu ile video itachukua muda mwingi kutengeneza, ili niweze kuweka muda huo niweze kuweka muda huo na kutengeneza video hiyo. Kwa hiyo basi Kama ndio hivyo basi comment hapo chini niambie kama uko tayari nitengeneze video hiyo, nitatengeneza video hiyo alafu tutaweza kuiona. Kwa hiyo basi mpaka kufikia hapo sina la ziada, nikutakie siku njema, nikutakie afya njema, kaa nyumbani ili uwe salama, usiambukize wengine na usipate maambukizi. Tukae nyumbani tutulie. Ukitoka nyumbani kwenda barabarani tumia barakoa kama wanavyoshauri. Ukirudi nawa mikono kwa sabuni vizuri kwa sekunde 20 ili uweze kuwa salama na tulinde wale tunawapenda. Mpaka wakati mwingine, sina la ziada. Peace.